Mashirika ya THRDC, LHRC pamoja na MCT na mwanasheria mkuu wa serikali waafiki ratiba ya kuendesha shauri dogo lililofunguliwa na mashirika hayo la kupinga notisi ya rufaa ya kesi ya kupinga sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. THRDC, MCT pamoja na LHRC pamoja na mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefikia mwafaka juu ya ratiba ya kuendesha shauri dogo la kupinga notisi ya rufaa iliyotolewa na mwanasheria mkuu maombi namba 5 ya mwaka 2020 ya Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kitengo cha rufaa.
Awali serikali ilionyesha nia ya kukata rufaa. Tukumbuke kwamba katika mahakama ya awali mahakama hii iliamua kwamba vifungu tulivyokuwa tunavilalamikia katika ile sheria ya huduma za habari vinakwenda kinyume na mkataba huu wa Afrika, lakini pia na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwamba waliona tena nia ya kutaka kukata rufaa. Sasa walichelewa, kwa hiyo sisi tukaamua kupinga, kuweka pingamizi. Kwa hiyo leo kilichoamuliwa ni kwamba pingamizi lao litakuja kusikilizwa sasa, au pingamizi letu litakuja kusikilizwa mwezi wa 5. Kwa hiyo leo tumeweka ratiba maalum kwa ajili ya kuanza mchakato wa kusikiliza hilo pingamizi na kama wataruhusiwa sasa kuendelea na rufaa. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 sisi tutafile dokumenti zetu, tarehe 24 serikali itatoa majibu na tarehe 31 tutasawazisha majibu pande zote mbili na kusubiri sasa siku ya kusikiliza maombi hayo rasmi ambayo yametoka kwetu ya kutaka kwamba wasiruhusiwe kuendelea na rufaa kwa sababu walifaili muda wa nje ya muda unaotakiwa kwa mujibu wa sheria ambazo ni siku 30. Kwa hiyo kimsingi serikali wana sababu zao kwa nini wamechelewa, zitakuja kusikilizwa mwezi wa 5.
Majadiliano hayo juu ya jinsi ya kuendesha shauri dogo yameongozwa na majaji wakuu ambao ni Dr. Emmanuel Ugirashebuja, Liboire Nkurunziza, Aaron Ringera, Godfrey Kiryabwire na Sauda Mjasiri wa makao makuu ya Mahakama ya Afrika Mashariki jijini Arusha. Kulingana na ratiba hiyo, maelezo juu ya shauri hilo dogo na majibu yake yatatolewa kwa njia ya maandishi na pia kusikilizwa baada ya maandishi hayo kuhitimishwa. Hivyo waleta maombi THRDC, MCT pamoja na LHRC wataanza kuwasilisha maelezo yao siku ya tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2020, na mwanasheria mkuu ambaye ni mjibu maombi atajibu maelezo hayo tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2020. Baada ya hapo, endapo waleta maombi watakuwa na majibu juu ya majibu yaliyowasilishwa na mwanasheria mkuu, basi watayatoa tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2020, na pande zote zitatoa maandishi hayo kwa upande mwingine na kuyawasilisha mahakamani. Zaidi ya kuendesha mkutano huo wa kujadili ratiba ya kuendesha shauri hilo, mahakama hiyo imewapongeza mawakili wa waleta maombi kwa kuandaa nyaraka za mkutano huo zilizokamilika na kushiba kwa maelezo. Mahakama itasikiliza maombi hayo walau mwezi Mei baada ya notisi ya kusikilizwa kutolewa na mahakama hiyo. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dar es Salaam.